Kwa hiyo mimi nakushukuru sana sana na niwapongeze kwa haya mambo makubwa ambayo umeendelea kuyafanya muda mfupi baada ya kupata nafasi ya kuwa kiongozi wa jeshi la magereza. Siku naapishwa nilikuwepo. Maelekezo uliyopewa na Mheshimiwa Rais ninakumbuka. Ninaona unayatekeleza. Unatekeleza kwa kiwango kikubwa sana licha ya zile yale ambayo yako nje ya uwezo wako. Lakini kingine ambacho nimekiona ni kwamba una uwezo mkubwa sana, unalifahamu jeshi in and out, na Mheshimiwa Rais hakukosea alipokuteua kuwa Commissioner General wa jeshi la magereza, na ndio maana kwa muda mfupi tunaona yale mafanikio. Ninakushukuru sana kwa hii taarifa ambayo umetupatia. Ni taarifa ambayo ni comprehensive, ambayo itatusaidia sisi kuboresha huduma zetu ili kuhakikisha kwamba wajibu wetu katika utekelezaji wa haki jinai unatekelezwa kwa ufanisi ipasavyo. Na kama unavyojua swala hili ni mtambuka. Hapa sasa tupo Mahakama ya Tanzania na Jeshi la Magereza, lakini wako wenzetu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, wako wenzetu wa Jeshi la Polisi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, na alafu Mamlaka ya Kupambana na Kuzuia Madawa ya Kulevya, Jeshi la Uhamiaji na wananchi wenyewe tu na sisi wenyewe ambao tunahusika katika mfumo wa haki jinai. Inawezekana ni mashahidi, inawezekana ni washtakiwa, inawezekana ni wafungwa. La muhimu sana hapa ni sisi kuwa na ushirikiano na uhusiano wa aina hii mzuri unaojenga, ambao lengo lake ni kupata na kuboresha utekelezaji kwa ufanisi wa majukumu yetu kila sehemu. Lile lengo lilokusudiwa lifanikiwe sana. Lakini pia ni kushukuru na kupongeza kwa uwazi na ukweli mkubwa kwa haya ambayo umetushirikisha. Ni haya niliyosema, mtuletee taarifa, tutengenezee taarifa. Ulisha icapture na najaribu ya nani kuhusu utekelezaji wa kifungu cha compliance ya kifungu cha 134 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya CPA.
CPA.
Kweli hawa watu wana kinatekelezwa hivyo kwa yale makosa, halafu na utekelezaji wa kwamba mashauri haya ya jinai yanayosikilizwa mahakama ya hakimu mkazi na mahakama ya mkoa kama kweli yanamalizika ndani ya siku miezi 6, itatusaidia hiyo kumaliza. Na ambalo ningependa kuwashirikisha ni hivi tena kwamba tunatengeneza kanuni hapa, kanuni ambazo zinatengenezwa na Jaji Mkuu ambazo sasa zitawezesha katika mashauri yanayosikilizwa na mahakama ya hakimu mkazi ambayo imezoeleka huko mikoani inaitwa mahakama ya mkoa na mahakama ya wilaya, wao nao mahakama na washtakiwa wao nao sasa wawe inapata ushahidi wa upande wa kesi ya mashtaka ili wasaidie na wao kujitetea kwa ufanisi ipasavyo. Haitoshi tu kwamba kumpa haki ya kusikilizwa, lakini akiwa hana taarifa za tuhuma na ushahidi uliopo dhidi yake, hapo hakutakuwa na hiyo haki ya kusikilizwa aliyopewa. Anaweza kuwa amepewa haki ya kusikilizwa, lakini kwa namna nyingine pia kama imenyofolewa kwa kiasi fulani, yaani mtu anachukuliwa kana kwamba ni mhalifu kabla hata hajatiwa hatiani, wakati maelekezo ya katiba ni kwamba ameshtakiwa na kosa la jinai atachukuliwa kwamba hana hatia hadi hapo itakapotangazwa kwamba ana hatia na mahakama yenye mamlaka stahili. Niwashukuru tena na nikuombe kama walivyosema na kubali, kama kuna jambo lolote usisite kutushirikisha. Kwa sasa mimi sikusudii kwenda magerezani hadi yale ambayo niliyaona pale gereza la Isanga yawe yamefanyika, na haya ambayo mmenishirikisha yawe yamenifanyika.
Nimeyafanyia kazi.
Nisiende kule tena wale jamaa wakaanza kunisuta, japokuwa kila ukienda unakuta sura mpya ambao hawajui history huku ilipokuwa. Lakini sisi mtupe nafasi kwanza tumalize hii kitu, na niwashukuru kwamba mlivyokuwa so much time mlivyopewa tu sisi tulichotaka sisi, Ninyi mkaenda extra kwamba huyu alichoomba hakitatosheleza kutatua hii changamoto, isipokuwa ni zaidi.
Tumeongeza.
Kama kuna mengine nayo msisubiri tuwaombe. Ninyi andikeni, msisubiri tuwaombe, andikeni, tuandikieni sisi tuyafanyie kazi.
Tumepokea mheshimiwa.
Tuandikieni sisi tuyafanyie kazi. Ninyi watu wazuri, endeleeni kufanya kazi zenu kwa ufanisi ipasavyo. Ninyi mna maadili yenu, tena ni watu waadilifu sana, mimi najua. Endeleeni kufanya kazi kwa namna hiyo, miongozo ya sheria yenu jinsi ilivyo, kwa mujibu wa majukumu yenu, ili lengo lenu timie kwa ufanisi ipasavyo. Moja, kumarekebisho ya hao wetu wanaofungwa kule. Pili, kuwatunza wale ambao bado sasa ni watuhumiwa tu. Lakini na marekebisho ambayo mnafanya kwa njia nyingi, wanapata kujifunza kazi, kilimo, uvuvi, ufugaji, ufundi na kusoma mpaka wengine wanatuzwa. Lakini na ulinzi na usalama wa hao wa wenyewe walioko magerezani kama watuhumiwa au kama wafungwa, maana pia mna jukumu la kuhakikisha wanakuwa salama, afya zao zenyewe mnafanya, mnawapa tibabu na matibabu na kadhalika. Hayo majukumu endeleeni kuyatekeleza kwa ufanisi ipasavyo, kama ilivyo kwa kawaida ya miongozo yenu na utaalamu wenu na kiwango mnachokifahamu. Basi karibuni sana.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.